Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Jumapili njema ya Pasaka, ni Jumapili tulivu kabisa baada ya kuwa ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali imetamatika. Zile kelele baada ya ratiba kupangwa sasa zimekwisha kuzimwa. Kuna upande unafurahi, kuna upande unaumia, lakini kuna upande bado kuna masononeko makubwa mno. Mchambuzi wa soka la Tanzania EDO Kumwembe alisema kabla anarejea tena baada ya mechi kutamatika. Anasema ile Jumapili asubuhi ya lawama ndiyo hii hapa. Baada ya zile kelele tangu ratiba ipangwe. Haya, mmeionaje timu yako? Umemwonaje mtani wako? Nani ana nafasi ya kupita? Haya, tuanze lawama sasa. Young Africans kwenye mchezo wao wa kwanza Benjamin Mkapa ametoa sare dhidi ya Mamelodi Sundowns na kiwango kikubwa na kuwakosa wachezaji wao muhimu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa Simba Sports Club mchezo wao wa kwanza wamepoteza kwa bao 1-0, lakini pia kwa kiwango kibovu cha kupoteza nafasi nyingi, mechi inakwenda kuwa ngumu, mechi ya marudiano kule Misri. Sasa tunarejea pia kwenye hizo mechi nne za robo finali, timu pekee ambayo imefungwa na bao pekee ambalo limefungwa ni moja, na bao hilo amefungwa Simba Sports Club. Ameonekana yeye ndiyo mnyonge, yeye ndiyo kibonde, wengine wote wametoa sare ya bila kufungana. TP Englebert Mazembe na Petro de Luanda, Young Africans na Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na ASEC Mimosas. Lakini kwa Simba mambo hayakuenda vyema kwenye uwanja wa nyumbani. Nini maoni yako sasa? Lawama zako zipo ama unakula unapiga moyo konde? Kwa sababu ni football na matokeo ya mpira ni kushinda, kufungwa na kudraw.